Mchekeshaji Eric Omondi kutokea nchini Kenya, ama rais wa wachekeshaji kutokea Afrika anavyojiita yeye, ni mtu ambaye huwa yuko fan sana linapokuja swala la kazi yake. Kila kitu kwake huwa ni content. Tunafahamu wiki hii bado anauguza majeraha baada ya kuchapwa na Khaligraph Jones kwenye pambano ambalo liliandaa kwa muda mrefu sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka kipande cha video kikimuonesha akiwa yeye pamoja na Gigy Money. Tunafahamu Gigy Money alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwapia kwenye baby shower ya Amber Lulu. Inaonekana ni video kidogo ya zamani. Sasa kwenye video hii ambayo ameweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuambatanisha na caption hii ambayo ameweza kumlenga msanii kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz. Kwenye caption hii Eric Omondi ameandika hivi: wife material, kisha akaweka 2 Kenya, Tanzania, Uganda, kisha akaweka March 7. Hapo akamtagi Diamond Platnumz na kuendelea. Nilikuonya lakini hukutaka kusikia. Umeshambulia sana East Africa. Nilikuonya tutafanya revenge. Sasa najua ushachoka. Sasa unalea watoto. Sisi sasa ndo tunaanza mashambulizi. Tunaenda kuishambulia Tanzania mpaka pale utakapoomba msamaha. Kisha akamtagi Gigy Money ambaye ameweza kutokea kwenye hii video ambayo ameweza kuiposti ikionyesha wakiwa pamoja wakiwa wanasikiliza muziki. Unafahamu Diamond Platnumz ana watoto kwenye nchi mbalimbali hapa Afrika Mashariki. Ana watoto wawili na Zari the Boss Lady kutokea Uganda, ana mtoto mmoja na Tanasha Donna kutokea Kenya, na pia ana mtoto mmoja na Hamisa Mobetto kutokea Tanzania. Kama ambavyo nilikwambia, huyu huwa ni mtu wa utani sana, na hii ni sehemu ya utani though reaction ya mashabiki hapa nimeona wameweza kufurahishwa na kitu ambacho wameweza kukifanya. Wengine nadhani walikuwa watambui kama hii ni clip video ya zamani, so baadhi ya watu wamekuwa surprised na hii video, but unatakiwa kufahamu tu kwamba Gigy Money yupo Tanzania. Na huwa ni kawaida sana kumwona Eric Omondi akiposti baadhi ya picha za ajabu akiwa na baadhi ya mastaa. Hivi majuzi pia tulimuona akiwa na ukaribu mkubwa sana na Betty Kyallo, mmoja wa watangazaji kutokea pale nchini Kenya, na ikadhaniwa kuwa huenda wawili hao ni wapenzi, but till date hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek. Oh my Yahweh.